Mahia wakaponyoka bao 1-0 katika mchuano ambao ulikuwa na hamaki, ulikuwa na baadhi ya mashabiki pia wakijeruhiwa, lakini baada ya yote 9-10 ni kwamba Gor Mahia wakatoa ushindi japo finyo, lakini muhimu sana, bao 1 komboa ufe.
Ishara ya mikono miwili inaletwa ndani huku, kichwa kile! Sylvester Owino Ahono, super sub kwa mara ya kwanza ndani ya Gusii Stadium, wanafungwa goli Shabana na kuna kuwa na vibe. Aliomba Sylvester Owino Ahono, ameshindwa kupangua shetani, lakini Mungu pia na ameamua. Wanatangulia Kogalo kupitia kwa super sub. Brian Mishira Migiro anashangaa imepita vipi, wote walimsahau, alikuwa yupo nyuma peke yake. Sylvester Owino Ahono anawatanguliza mabingwa watetezi hapa. Sherehe imeingia majonzi, upande wa pili ni furaha kwa mashabiki wa Gor Mahia. Moshi wa ililetwa kona uzuri na Jerome, walimsahau kabisa. Where were the defenders? Upigaji ulikuwa mzuri, far post kabisa. Sijui walikuwa wanawaza nini mabeki wa Shabana, sijui aliokuwa akiwapanga ni nani. Sylvester akasema siwasikii. Maxwell Mulili hakuzungumza na mabeki wake, wakampatia nafasi Sylvester Owino Ahono kucheka na nyavu. Amefurahi Bishop.
Bila shaka ni hongera kwa Kogalo. Kwingineko ni kwamba Tusker na AFC Leopards walitoka suluhu bin suluhu, hakuna yote yule aliyecheka na wavu.
Inaletwa ndani huku, nafasi ni Lawrence Luvanda Luvai tena, Levis Opio Junior Luvai, huyu angekuwepo hata siku za Titanic angeokoa isizame. Tumetengeza shepu yetu eneo la kati, lakini bado pasi hazifiki kwa Koloti. Anaenda Koloti bado, Christopher Koloti anakataa Momanyi. Casey bado upo, Victor Tiena Guero. Casey naupaisha Deogratias Ojok, Ojok! Ameipoteza Deogratias Ojok Faza.
Na wakufunzi wa wanamvinyo Tusker na Chingwe wanazungumziaje sare tasa hiyo ya wikendi?
Kwanza kabisa wacha niseme nawapongeza vijana wangu kwa kujituma. Kwa kweli kila kitu tumepanga imeweza kufanyika. Nafasi ndiyo tumekosa, lakini ukiangalia pia zile tulipata tumenyang'anywa. Kwa hivyo mechi ya leo mimi niko disappointed. Sijawahi ongea kuhusu referee, sijawahi maisha yangu yote. Lakini leo nimesikitika sana kwa uamuzi wa leo. Haijakuwa fair kabisa. Lakini unajua tunasema ni mchezo. Usipokubali, asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo mimi naweza sema tujaribu tuinue standards zetu za mpira. Pale nje ni pagumu sana. Kama tuwezi kuweka zile levels zikuwe juu hapa mashinani itakuwa vigumu kwa timu hata zile zitafuzu mwisho wa msimu. Kwa hivyo leo mimi napongeza vijana wangu, tumecheza, tumejituma na majaliwa mechi ijayo tutapata matokeo mazuri.
Naweza sema ni God ameamua kwa hivyo, but nasema players pia wameng'ang'ana vile wanaweza, although tumekuwa na chances tumezi waste. Hiyo ndio kitu imekuwa than big for the team. Tulikuwa dhani pengine last week vilikuwa tumesha correct mambo ya chances, pengine hivi kitakuwa the same, but musema hii uwanja wangemetulemea kucheza, siwezi kudanganya, wangemetulemea kucheza. Sasa unaona saa zingine tunaweza leo mchezaji maybe ulidhani pengine hata amepata ball poa, kumbe pengine imedunda kidogo. Sasa unamuelewa tu. Lakini tuta build up, juu hizi ndio viwanja kwa Kenya lazima tuzitumie, na sasa itabidi pia sisi tuanze kutumia viwanja kama hizo kwa mazoezi, ndio tukue tunaweza fanya nini, tunaweza adjust na kila kitu yeah. Lakini nasema Draw ijakuwa pia mbaya, although tulikuwa tunataka kuwin, lakini draw ijakuwa mbaya, kufungwa ni ingekuwa mbaya zaidi, unaona.
Waswahili wanasema mbaazi zikosa kuwa usingizia jua. Naam, kwingineko ni kwamba Bidco United na Wapwani Bandari walitoka sare tasa sawia na AFC Leopards na Tusker.
Sharif Majabe ya Mubombe, Michael Sande Apudo ameikosa. Apudo peke yake ndani ya 18. Anda Thomas Wainaina analeta ndani, amekataa. Fidel Otieno Riga, Henry Onyango anadaka Faruk Shikalo Waza ataicheza moja kwa moja. John Owira leta ndani huku, wow, yupo vizuri langoni Faruk Shikaget. Jackson David Sakwa ameipata Geoffrey Ojunga. Ah.
Na mtusikia wakufunzi basi wa timu hizo mbili Bidco United na Bandari wanazungumziaje suluhu bin suluhu hiyo?
Naweza sema nimeridhika na alama moja, ingawaje tulikuwa tunaenda kutafuta alama zote tatu, na game yenyewe haikuwa rahisi. Ukimwangalia Bandari ni timu yenye tajriba ya juu, pia kupata pointi moja kutoka kwa loss ya last match, it is a plus kwetu. Nashukuru. Niliona nafasi ni kama zinajipa dakika ya mwisho, na niliona energy levels za Bandari ni kama zilikuwa zimeanza kushuka, ndio kwa maana nikaleta kasi hapo mbele tuone kama tunaweza pata angalau ushindi kwa hii mechi.
Naweza sema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Hatukufunga, hatukupata point tatu, tumepata moja, tunashukuru Mungu. Point moja on the road si rahisi, si rahisi, but at the end of the day tunashukuru Mungu na turudi tuji plan for game ya Friday.
Mchuano ambao niliufuatilia mbashara ilikuwa kati ya Kenya Police FC na Kariobangi Sharks, mchuano ambao uliandaliwa katika uga wa Kenyatta pale Machakos, mchuano ambao ulitamatika kwa faida ya Kenya Police, walitoa ushindi bao 1-0. Ni mchuano ambao ulikuwa ni kivutio ajabu. Naam, tutoke katika mashindano.